أنا حسين كعبة السيوف.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين ويا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء، يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك سيدي يا أبا عبد الله. ما خاب والله من تمسك بكم، بل أمن من لجا إليكم. ليتنا سيدي كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. عطروا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد. الإمام الحسين عليه السلام, mauaji aliyouawa yalikuwa si ya kawaida. Kifo alichokipata al-Imam al-Hussein ni kifo tofauti na vifo tunavyovitambua, lakini mabadiliko au thaura aliyoifanya al-Imam al-Hussein katika ardhi ya Karbala ni mabadiliko, ni mapinduzi ambayo hayajawahi kutokea katika tarikhi ya wanadamu. Katika mapinduzi yoyote, katika mabadiliko yoyote yanayofanywa ni mtu, nyuma kunakuwa na maslahi kwanza yake yeye binafsi, alafu pili na familia yake. Mabadiliko na mapinduzi ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, ukijaribu kuyasoma na kuyaangalia utapata kwamba nyuma kulikuwa hakuna malengo binafsi wala malengo ya familia. Na ndiyo pale alipokubali auawe yeye binafsi, alafu wauawe watoto wake wa kiume, alafu wauawe watoto wa ndugu zake na wauawe wadogo zake mwenyewe, lakini na watoto wake wakamatwe mateka, dada zake wafungwe nyororo. Yote ni kuonyesha yaliyotokea Karbala ni thaura, ni mapinduzi, ni mabadiliko tofauti, hayapo katika sistimu ya maisha ya kawaida. Na mwenyewe Husaini alikuwa akijua kwamba haya yote yatakwenda kumkumba pale Karbala. Katika jambo linalosumbua watu wengi na linalowatatiza watu wengi na ambalo si vibaya likizungumzwa mara kwa mara na likijibiwa, kwamba kwa nini sasa Husaini akakubali kifo kile cha kutisha na cha kinyama? Kwa nini al-Imamu al-Husaini akakubali shaa Allah an yarani qatila wa shaa Allahu an yarahunna sabaya, Mungu amependa anione mimi ninauawa, amependa awaone wanangu wanakamatwa mateka. Kwa nini? Kwa nini mauaji yale ya kimbari ya kutisha?
Abul Fadl al-Abbas salamullahi alayhi alipouawa, tarikhi inasema sio Husaini alisema tu alana qad inkasara dhahri, la, kwamba hivi sasa tena siwezi kufanya lolote, la. Husaini baada ya kuuawa Abul Fadl al-Abbas alianza kutembea na inama inama. Ni msiba mzito. Mauaji ya Ali al-Akbar, mauaji ya Abdallah ar-Radhi', haya si mauaji madogo, yani ni kitu cha kutisha. Lakini kwa nini? Hii inaonyesha kuna jambo kubwa mno ambalo Abu Abdillahi al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ameuawa kwa ajili yake, amekufa kwa sababu ya hilo, na hilo ndilo lililomfanya al-Imamu Sajjad alayhi salam katika maisha yake akimlilia Hussein, na hilo ndilo lililomfanya al-Imamu Sadiq, al-Imamu Ridha na maimamu wakilitilia umuhimu na uzito jambo la Hussein, kwa maana kuna jambo moja kubwa na zito. Jambo hilo zito lilimfanya Husaini ende akauawe. Allahumma taqabbal minna hadha alqurban alazim, maneno ya Bibi Zainab alayha salam. Mungu tukubalie hii qurban, Mungu tukubalie huyu Husaini ambaye ametoka ili auawe kwa ajili ya hilo jambo zito na kubwa. Jambo hilo zito na kubwa ya Aba Abdillah lililokufanya mpaka ukauawe kinyama kikatili. Si ukauawe tu, la, akauawe alafu itolewe amri mwili wake ukanyagwe kanyagwe na farasi. Sio akauawe tu, la, akauawe alafu kichwa chake kikatwe. Ni jambo zito. Ni jambo lipi hilo? Mwenyewe anasema in kana dinu Muhammadin lam yastaqim illa biqatli faya suyufu khudhini. Kama la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah haiwezi kusimama ila kwa mimi, nende nikauawe mauaji haya ya kutisha katika ardhi ya Karbala, potolea mbali, mimi niko tayari kufa. Naomba nirudie tena, sijaeleweka. Hussein anasema hivi, kama la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kama swala tano itaondoka haiwezi kubakia, zaka itaondoka haiwezi kubakia, swaumu itaondoka haiwezi kubakia, hija itaondoka haiwezi kubakia, kuamrisha mema na kukataza maovu kutaondoka hakutoweza kubakia, ili mimi ila nikafe katika ardhi ya Karbala, Qur'ani itaendelea kubakia. Mimi nikiuawa Karbala, faya suyufu khudhini, potolea mbali, mimi nende nikafe kifo chochote, lakini huu Uislamu ubakie. Abu Abdillahi al-Husayn aliuawa mauaji haya ya kinyama na ya kimbari, malengo makubwa dini ya Mungu isimame, dini ya Muhammad bin Abdillahi isimame. Kwa hivyo leo hivi tukihuzunika, tukivaa nguo nyeusi, tukilia, tukitokwa na machozi, tukitembea, ni kwa sababu mission na aliyoyastoka na aliyouawa kwa ajili yake Hussein ni kwa ajili ya hii dini yetu. Na ndiyo maana mara kwa mara huwa ninasema na nitaendelea kusema ya kwamba hata hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Bukhari, Muslim, Nasai, Tirmidhi, Ibn Majah, Sahih Al-Kafi, man la yahdhuruhu al-faqih, Al-Istibsar, Tahdhibu Tahdhib, vitabu hivi vyote vya hadithi vya Masuni na Mashia, lau si Husaini kuuawa katika ardhi ya Karbala, landarasat maalimu Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi Muhammad wa Muhammad. Tusingekuwa leo na Bukhari, tusingekuwa leo na Sahihu Muslim, asahu lkitabi baada alquran alkarim, kitabu sahihi zaidi baada ya Qurani tukufu. Tusingekuwa na Bukhari wala Muslim. Bukhari na Muslim ni kwa sababu ya Huseini kwenda kuuawa kule Karbala, zikapatikana nafasi ya kuandika hizi hadithi. Sisi tunaosoma maulidi, sisi tunaopiga dufu, sisi tunaocheza zafa, zafa ni tamu, maulidi ni mazuri. Sisi tunaofanya ziara, sisi tunaosoma tawassul, wasilatu shafi, lau si Huseini kuuawa katika ardhi ya Karbala, hata haya tusingekuwa nayo katika community na katika jamii ya Kiislamu. In kana dinu Muhammadin lam yastaqim illa biqatli faya suyufu khudhini, kama hii dini haisimami ila kwa mimi ni uwawe ndiyo ikae sawasawa, potolea mbali mimi ni uwawe, potolea mbali mimi nife, lakini dini ifanyeje? Lakini dini iweze kusimama, dini iweze kukaa sawasawa. Hussein akatoa kila alichokuwa nacho kwa ajili ya hii dini, akatoa vitu anavyovipenda. Sintomsahau Abi Abdillahi al-Husain alipokwenda kuiaga familia yake, anaagana nao, anawataja kwa majina, anawaita kwa majina yao, ewe Zainab, ewe Ummu Kulthum, ewe Sukaina, alaikunna minni salam, amani we juu yenu, alwidaa alwidaa. Sintomsahau Hussein alipoiaga familia yake, anawaaga watu wanaowapenda. Baada ya kuaga, anamuona Sakina amesimama kando, amekaa kando. Hussein akashuka kwenye farasi wake, akaenda kumliwaza Sakina. Anamwambia Sakina, msafara ni mrefu, hatutoonana tena. Innal firaqa tawilu, kufarikiana kwetu, kutoonana kwetu kutachukua muda mrefu. Sintosahau farasi wa al-Imam al-Husain aliporudi kwenye hema, yuko peke yake, Husaini hayupo kwenye hema. Husaini yuko wapi? Yuko mchangani, hawezi kunyanyuka. Riwaya zinasema baqiya al-Husain 3 sa'atin mulqan ala wajhi al-ard, masaa matatu Husaini yuko chini ya ardhini, hawezi kunyanyuka. Qad sanaa lahu wisada min ar-raml, ametengeneza kama vile mto wa mchanga, ameweka kichwa chake. Baadhi ya maaskari wakadhania kwamba hizi ni mbinu tu za Husaini. Wengine wakawa wanasema innal Husaina laisa fihi shay, hana lolote pale alipo. Baadhi wanasema innahu muthakhanun biljirah, wengine wanasema pale hajiwezi, majeraha yamekuwa mengi, wala yaqwa ala alqiyam, na hapo alipo hawezi kunyanyuka. Wengine wakasema inna rajula ghayur, Husaini ana wivu. Idha aradtum an ta'rifu hala fahajumu ala almukhayyam, la ilaha illa Allah. Mkitaka kujua kwamba hapo alipo hajiwezi au ana hali gani, fahajumu ala almukhayyam, nendeni mkalishambulie hema la watoto wa Hussein. Fahajamu ala almukhayyam, Jeshi likatoka likenda kulishambulia hema. Warawau nisaa wal atfal, wakawatisha watoto na akina mama. Fakharajat alhaurau Zainab, maulati Zainab wakatoka. Wawaqafat ala tal, akasimama juu ya kilima. Thumma nadat bisautin hazinin yuqarrihu alqulub. Zainabu akatoka akenda kusimama juu ya kilima, akenda kusimama juu ya kichuguu, anamwangalia Husaini, anaangalia uwanja wa mapambano, mahema yamekuja kushambuliwa. Akawa amesimama anaita kwa sauti inayomhuzunisha kila anayempenda Husaini. Akawa anaita kwa sauti kwa kweli inayoliza na kutia huzni. Akawa amesimama anaangalia uwanja wa mapambano huku anaita, yabna ummi ya Husain, ewe mtoto wa mama, ewe Husain, habibi ya Husain, kipenzi changu ewe Husain, in kunta hayyan faadrikna, Husaini, kama bado uko hai njoo tusaidie. Fahadhihi lkhailu qad hajamat alaina, farasi wamekuja kutushambulia. Wa in kunta hayyan wa in kunta mayita fa amruna wa amruka ila Allah. Kama Husaini wewe ni maiti, basi hatuna la kufanya, jambo lako wewe na jambo letu liko kwa Mungu. Habibi ya Husain, in kunta hayyan faadrikna, Husaini kama bado ni mzima njoo tusaidie. Wa in kunta mayita fa amruna wa amruka ila Allah. Angalia tarikhi inavyosema, lamma samia al-Husaini sauta ukhtihi, Husaini aliposikia sauti ya dada yake, qama wa waqaa ala wajhi. Alimamu al-Husaini alisimama, lakini akashindwa kusimama, akaanguka. Thumma qama wa waqaa ala wajhihi thaniya, akasimama tena akashindwa kusimama. Akasimama tena akashindwa, akaanguka. Thumma qama thalitha, akasimama mara ya tatu, wa waqaa ala wajhi, akaanguka tena. Alipoanguka akawa anasema, ya shi'ata ala abi Sufyan, in lam yakun lakum dinun wa kuntum la takhafuna Allah, enyi Shia wa Abu Sufyan, kama hamna dini na hamuogopi Mungu, fakunu ahraran fi dunyakum, basi kuweni huru katika dunia yenu. Warji'u ila ahsabikum in kuntum araban kama tazumun, narudini kwenye nasabu zenu kama nyinyi kweli ni Waarabu, mjiangalie vizuri. Zainab alipoona kwamba kaka yake ameshindwa kusimama, Zainab alishindwa kubakia kwenye kilima, akashuka kwenye kichuguu, akawa anakimbia na kwenda kumwangalia Husaini pale alipokuwa hajiwezi. Zainab alipokuwa anakwenda, tarikhi inasema taratan tasqutu ala wajhiha, Zainab akawa akienda mara anaanguka chini, min idhami dahshatiha, kwa sababu ya msiba uliomkumba, mpaka akafika alipoanguka al-Imam al-Husain. Alipofika pale Zainab ja'alat tanzuru yaminan wa shimala wadamu yasilu min jirahatihi kalmizab, akawa anaangalia Zainabu kuume na kushoto, anamuona Husaini anatoka damu kama vile unavyoona maji yanavyotoka kwenye bomba. Fatarahat nafsaha ala jasadih, Zainabu akajitupa kwenye mwili wa al-Imam al-Husain. Alipouangalia Zainabu alipouangalia mwili wa kaka yake akawa analia, anamwambia Husain, a anta akhi al-Husain, hivi wewe ndiyo kaka yangu Husain, ndiyo wewe?
A anta ibnu ummi, hivi wewe ndiyo mtoto wa mama yangu uko katika mazingira haya leo? A anta nuru basari, hivi wewe ndiye nuru ya macho yangu? A anta himana, hivi wewe ndiyo mlinzi wetu? A anta ibnu Muhammadin al-Mustafa, hivi wewe ndiyo mtoto wa Muhammadi mtume? A anta ibnu Fatimata Zahra, hivi wewe ndiyo mtoto wa Fatimatu Zahra? A anta ibnu Aliyin al-Murtada, hivi wewe ndiyo mtoto wa Ali? Kullu hadha wa huwa la yaruddu alaiha jawaba. Yote haya al-Imam al-Husaini alikuwa hajibu lolote kwa sababu alikuwa amezimia. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su' Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su' Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka za majlisi hii na kwa baraka ya kikao hiki ambacho ya Rabbi tunaamini Ahlul Bait wamehudhuria mahala hapa, ambacho tunaamini roho ya Zahara ilikuwa iko na sisi, roho ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya Mtume Muhammad, kwa baraka ya Bibi Zainab, ya Rabbi, waliohudhuria kikao hiki, wako watu hapa ya Rabbi ni wakulima, wako watu ni wafanya biashara, wako watu ni mabosi wamewaajiri watu, wako watu ni waajiriwa, wako watu ni waalimu, wako watu ni mashekhe, ni wanafunzi. Lakini ya Rabbi, watu wote waliohudhuria hapa kila mmoja na matatizo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi kwa ulimi wa Bibi Zainab ambaye hakosei, tunakuomba ya Rabbi kwa ulimi wa Mtume Muhammad ambaye hakosei, tunakuomba kwa utukufu wa roho takatifu zilizohudhuria hapa. Mwenyezi Mungu, kila aliyekuwa na matatizo katika niliyowataja waondolee matatizo katika seksheni zao ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kila mwenye balaa katika shughuli yake, kwenye kazi yake, Mwenyezi Mungu muondolee balaa alizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu, kila mwenye mitihani ya Rabbi katika shughuli zake muondolee mitihani aliyokuwa nayo ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu vile vile tunakuomba ya Rabbi, waliohudhuria kikao hiki ya Rabbi, kuna watu wana matatizo na wake zao, kuna watu wana matatizo na watoto zao, kuna akina mama wana matatizo na waume zao. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, wamekuomba lakini huja wakubalia ya Rabbi. Tunakuomba kwa baraka ya Mtume Muhammadi, kwa utukufu wa Qur'ani, kwa utukufu wa Ahlul Baiti, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, waondolee matatizo waliokuwa nayo katika familia zao, waondolee matatizo waliokuwa nayo mke na mumewe, waondolee matatizo waliokuwa nayo mume na mkewe, waondolee matatizo waliokuwa nayo wazee na watoto wao ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, malezi yamekuwa ni magumu katika kipindi hiki cha utandawazi, katika kipindi hiki cha globalization. Mungu ya Rabbi, atujue namna gani tuwalee watoto wetu wao watoto wema, waujue Uislamu, wajue Ahlul Baiti. Mwenyezi Mungu, siku hii ya leo ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka ya machozi haya yaliyotoka kwa sababu ya kumpenda Mtume na Ahlul Baiti, Mungu tupe taufiki ya Rabbi, waongoze watoto wetu ya Rabbal Alamin. Tupe nguvu ya Rabbi, tuwalee watoto wetu maadili ya kidini ya Rabbal Alamin. Tupe taufiki watoto wetu wawe ni watoto wema ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, hali zetu za maisha zimekuwa ni ngumu, kipato kimekuwa ni kigumu, wafanya biashara wanalalamika, waajiriwa wanalalamika, hali zimekuwa ni ngumu ya Rabbal Alamin, na dua zetu ya Rabbi hazinyanyuliwi kwa sababu ya madhambi tunayoyafanya kila siku. Mungu tunakuomba kwa ulimi wa Bibi Zainab, tunakuomba kwa maradhi ya Bibi ya al-Imamu Sajjad, tunakuomba kwa kilio cha Sakina binti al-Husaini aliyekosa maji.
Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, tupe riziki iliyokuwa pana ilikuwa ya halali ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe kipato ya Rabbi ambacho hatutumuhitajia mwanadamu yoyote, tumuhitajie Mwenyezi Mungu mmoja. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, waliohudhuria hapa wana maradhi tofauti, wana magonjwa tofauti, wapo wenye kisukari, wapo wenye presha, wapo waliofanyiwa operation karibuni. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kila aliyekuwa na ugonjwa muondolee maradhi aliyokuwa nayo ya Allah. Mwenyezi Mungu mwisho tunakuomba ya Rabbi, sisi kama Watanzania tumekuwa ni watu ya Rabbi tukikaa vizuri, tukikaa kwa amani, tukikaa kwa utulivu. Tanzania yetu ya Rabbi imekuwa ni nchi hatujui kubaguana kwa rangi wala kwa kabila wala kwa ngozi, tumekuwa sote ni watu wamoja. Nchi yetu ya Rabbi ya Tanzania imekuwa ikijulikana ni kisiwa cha amani, ni kisiwa cha upendo, ni kisiwa cha mshikamano. Sote tunaongea lugha moja ya Kiswahili, sote tunakaa vizuri, hatubaguani. Wakristo, Waislamu, Masuni, Mashia, sote tumekuwa ni kitu kimoja. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, amani hii ni kitu muhimu na ni kitu kikubwa. Mungu tunakuomba kwa baraka zako na nguvu zako na taufiki zako, amani hii Mwenyezi Mungu idumishe ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba utulivu huu udumishe ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, yoyote anayekusudia kuisambaratisha amani hii Mwenyezi Mungu msambaratishe ya Allah. Mwenyezi Mungu, yoyote ambaye anataka kuivunja amani ya nchi yetu na umoja wa nchi yetu usimuwezeshe ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim tub alaina ya Allah ya maulana innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.
يا فاطمة قومي إلى الطفوف، هذا حسين